E bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena, tujumuike sote kunako meza ya michezo na burudani. Jina langu naitwa Cisco Bwana, niko naye hapa Steven Mapunda. Unakwenda kusikia mengi na mazuri akiwa anapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora hiyo ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu tuzungumze na tukupatia kilichokuwa bora cha kufurahisha zaidi bwana. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani ujipatie bidhaa nzuri bora na bomba. Steven Mapunda, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na ulalamiki.
Mungu ni mwema sana.
Yes.
Ananipigania kila itwapo leo.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli bana.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Steven Mapunda, tuna fainali kubwa kweli kweli nyakati hizi, fainali ya kukata na shoka, Young Africans dhidi ya Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa pale Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Na nipata uzuri eh?
Kabisa kabisa.
Azam FC unawaonaje kwenye mchezo huu wa leo? Wako ngangali ama si ngangali kihivyo ukiwatazama Azam FC?
Nikiwatazama Azam FC naiona timu ambayo inaendelea kuimarika, timu ambayo inachora ramani ambayo haikuwahi kuchorwa toka enzi na enzi, toka inaanzishwa na kuweza kuingia ligi kuu.
Okay.
Ni ramani ambayo iliyochorwa ambayo haikuwahi kuchorwa, ambayo imechorwa kwa msimu huu wa mwaka 2025 2026.
Yeah.
Ni Azam FC ambayo iliweza kupita katika tournament zote mbili ya first and second preliminary katika hatua ya kombe la shirikisho na kufanikiwa kuweza kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo toka kuumbwa kwa dunia Azam haikuwahi kufanya hiyo hatua na imeweza kufanya kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni timu ambayo imeanza kuchora doti za kiushindani, lakini pia ni timu ambayo imeweza kumaintain kwa misimu minne mfululizo kuweza kubaki katika top 4, ambapo katika ushindani na katika misimu hiyo minne mfululizo ya hivi karibuni, msimu mmoja waliweza kucompete kubaki katika nafasi ya pili.
Yeah.
Na ukiangalia katika kinyang'anyiro cha kuweza kutotoa ubingwa wa NBC Premier League ni mistake ndogo ndogo ambazo zimefanywa katika mechi zisizopungua tatu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama ni timu ambayo inaweza kuwa na ushindani kwenye ligi, mechi tatu pekee zinakwenda kuwapa makosa ya wao kuweza kuukosa ubingwa, basi unaona kabisa hii ni timu yenye ushindani mkubwa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo naenda kuiona fainali ambayo itakuwa na ushindani mkubwa dhidi ya Young African, ambapo ukiangalia mpaka hivi sasa Azam ili kombe hajalibeba muda mrefu, na kadhalika pia Yanga naye pia hajalibeba muda mrefu, ingawaje kihistoria Azam anabaki kuwa giant katika michuano hii kwa sababu ndiyo timu ambayo imebeba kombe hili mara nyingi zaidi ya timu yoyote kutoka visiwani pamoja na Tanzania bara.
Yeah. Okay. Okay.
Kama utakumbuka misimu ambayo Simba, Yanga, Mtibwa Sugar, Singida United enzi hizo ikiwa inaitwa Singida United na Prison, Tanzania Prison ambazo zilikuwa kwenye piki ya ushindani kwenye kushindania kwenye Big Four ya Tanzania bara, walikuwa wako bize zaidi na michuano ya ndani ya ligi kuu kuliko michuano ya Mapinduzi Cup, na Azam walikuwa wanaitumia rumu hiyo kwa kuweza kutwaa kombe hili mara nyingi zaidi.
Yeah.
Kama utakumbuka kipindi cha Mwinyi Zahera akiwa anafundisha Young African, Yanga walishawahi kwenda na timu B kwenda kushindana katika michuano ile kama unakumbuka, na wakafungwa goli za ajabu kweli kweli na Mlandege ya pale visiwani Zanzibar, mpaka watu wakashangaa inakuwaje.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho chote wao wakiwa wanajaribu, Azam walikuwa wanafanya kweli na walikuwa kombe hilo wanalihitaji kabisa. Alikuja URA naye pia alifanya maajabu na akalibeba kabisa hilo kombe, kama unakumbuka fainali URA dhidi ya Mtibwa Sugar, akaweza kulibeba kombe pale pale visiwani Zanzibar.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia fainali ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Kwanza Azam ili kombe ana DNA nalo, kwa maana kwamba analibeba mara nyingi, kabeba mara tano, Young Africa kabeba mara tatu.
Yes.
Kwa hiyo kwenye hili kombe Yanga anakuwa underdog kwenye hili kombe, nieleweke vizuri. Kwenye hili kombe Yanga anakuwa underdog na Azam anakuwa bulldog, kwa maana kwamba yeye anakuwa ni mkubwa zaidi.
Wakati huo Yanga anakuwa mdogo. Ukija kuangalia katika performance na form na mafanikio, Yanga anakuwa mkubwa zaidi kwa nani? Kwa Azam.
Kwa Azam FC.
Kwa sababu Yanga ukiangalia alipoanzishwa, ubingwa alioubeba, mataji aliyokuwa nayo, kikosi alichokuwa nacho, thamani ya kikosi alichonacho, benchi la ufundi alilokuwa nalo, unaona Yanga anakuwa yuko juu zaidi ya nani?
Yeah.
Ya Azam.
Ni Azam FC.
Tunaelewana vizuri hapo eh?
Na kupata uzuri.
Ingawaje Azam pia wanakuwa na kocha ambaye mwenye profaili kubwa kwa sasa katika ligi za Tanzania, ukiangalia visiwani na Tanzania bara, kwa sababu ndiye kocha ambaye ana rekodi ya kuweza kulibeba kombe la Afrika na akiwa na RS Berkane, lakini pia ni kocha ambaye amewahi kucheza fainali za Afrika akalikosa kombe.
Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye ana historia kubwa katika soka la Afrika, ni kocha ambaye ana profile kubwa katika soka la Afrika na sasa yuko Tanzania.
Yeah.
Wakati huo Young African wana makocha watatu ambao makocha hao watatu wote wana sifa ya kuwa makocha wakuu.
Makocha wakuu, yes.
Umeona, wana Patrick Mabedi, kocha mkuu pale taifa la Malawi.
Yeah.
Umeelewa vizuri, anatoka pale anakuja kufundisha Young African.
Yeah.
Wanaye Goncalves, kocha mkuu wa taifa la Angola, anatoka pale anakuja kufundisha Young African. Wanaye pia Philip de Silva, umeelewa vizuri? Pedro naye huyu pia anatoka pale pale taifa la Angola akiwa assistant coach, anakuja kufundisha Young African akiwa kama kocha namba 2 wa kocha namba 1 msaidizi wa Young African.
Yeah, okay. Sawa.
Kwa hiyo tunakwenda kuona ni mpira ambao utakwenda kuamuliwa kwa mbinu kubwa zaidi katika eneo la kiwanja. Ni mechi ambayo itakwenda kuamuliwa na status kubwa ya wachezaji ambao wanacheza kati ya Azam na Young African. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ambayo itakuwa navuta ni kuvute, ushindani wa mchezaji mmoja mmoja. Eneo la kiungo tunategemea kwenda kuona migongano ya kutosha. Eneo la mwisho la kushambulia pia tunakwenda kuona mikimbio ya kutosha. Pembeni kadhalika pia running zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaamini kwamba mtu kama umekaa na popcorn yako, una uwezo kabisa wa kuweka popcorn yako moja, wakati unafikia kwenda nyingine zinapita dakika 3 ndio unaikumbuka popcorn nyingine kuiweka kinywani.
Yes.
Kwa maana gani?
Okay.
Kwamba tayari itakuwa ni mechi ambayo hutaki kupeleka jicho pembeni, kwa sababu itakuwa weka niweke, toa niweke.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kama una ice cream, unaiweka ice cream, unaweza kushangaa unaishika ice cream ikiwa imeshika hivi mkononi, kabla hujaweka kinywani hadi inayeyuka, hujaweka kinywani, kwa kuduaa, kwa soka safi ambalo tunategemea kwenda kuliona muda si mrefu.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaitazama hapa fainali ya Azam FC dhidi ya Young Africans Mapinduzi 2026 pale visiwani Zanzibar. Mambo ni mazito kweli kweli. Tuko fiere, tuko njema, tuko vizuri, tuko imara, tuko gado kama tulivyokuwa siku zote hapa. Ni fainali ya aina gani hiyo? Ni fainali nzito kweli kweli ya kukata na shoka. Lakini wakati tunaitazama fainali hii, pia mimi kazi yangu ni moja, kuendelea kukukumbusha wewe ambaye unataka nyumba yako uwenzeke vizuri, bado upo kwenye ujenzi bwana, Bati Quality sisi tupo kwa ajili yako, tunakupa bati kwa bei ya ofa ya sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya na mwanzo huu wa mwaka, lakini tunakupatia misumari bure, lakini pia tunakupa usafiri pia bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu, alafu kuna ofa kibao. Kwa hiyo fika kiwandani tukuhudumie. Sisi hatuuzi bei ya dukani kwa sababu tunazalisha wenyewe kiwandani. Bati Quality, kiwanda chetu kipo kwa ajili yako, hivyo usiofu wala usiwe na shida yoyote. Fika kiwandani ili tuweze kupatia kile kilichokuwa bora. Steven Mapunda, nikurejeshe nyuma kidogo kwenye mazungumzo yako, nikikunukuu vizuri, kuna kitu ulikizungumza, umesema kwamba Yanga hawajachukua kombe hili muda mrefu.
Ndio.
Msimu ulioisha bingwa wa haya mashindano ni nani?
Msimu ulioisha walicheza timu za taifa, vilabu havikwenda.
Yes.
Kwa hiyo walicheza timu za taifa kama utakumbuka vizuri, na kwenye kombe la Muungano alichukua Young African. Kwa hiyo kwa msimu uliopita Young African alikuwa bingwa wa kombe la Muungano, lakini kwa maana ya kwamba kwa kombe la Mapinduzi Cup walibadilisha mfumo wa timu za taifa ndo zilikwenda kushiriki.
Yeah.
Kama utakumbuka kulikuwa na taifa kutoka pale pale visiwani Zanzibar, kulikuwa na Tanzania bara, walikuja pia wa kutokea pale Nafikiri walikuwa wa Mali wale pia walikuja, kitu kama hicho.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo zilicheza timu za taifa. Kwa hiyo kuna muda mrefu sana umepita hapa katikati, Yanga hajaligusa ili kombe, Simba hajaligusa ili kombe.
Okay.
Kama unakumbuka Simba pia alikosa kombe mbele ya Mlandege kama unakumbuka ile, mpaka wanakuja wanaondoshwa na Mlandege, ikawa ni dhahama kubwa kweli kweli.
Mm. Yeah. Yeah.
Msimu unaofuata Simba wakaenda kulibeba kombe la Muungano ambalo alikuja kipindi hicho Benchikha ndo amekuja, goli moja pekee ambao walikuwa wamelifunga Sadio Kanouté kama sikosei, wakachukua kombe la Muungano.
Yes. Okay. Mm.
Msimu uliofuata alikuchezwa ili kombe, likachezwa kombe la Muungano ambao Yanga walishiriki, Simba hawakushiriki.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kihistoria ni kwamba Yanga ana ugwadu kidogo. Kuna misimu kama miwili imepita hapa hajaligusa ili kombe, na Azam ana misimu kama mitano hivi pia naye hajaligusa ili kombe kwa sababu alikuwa anakwenda anaishia hatua ya nusu finali, kuna mwingine ya robo finali, analikosa ili kombe.
Yes. Okay. Mm. Hilo kombe, yeah. Mm.
Ingawaje ukirudi nyuma kidogo Azam amelibeba mara 5, Simba amelibeba mara 3, ukija kwa Yanga amelibeba mara 3, ukienda kwa Mtibwa Sugar kalibeba mara 1, ukienda kwa URA kalibeba mara 1.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna kila sababu ya Azam kuhitaji kuwa mkubwa zaidi, kulibeba mara nyingi kombe hili aendelee kuandika historia.
Okay.
Lakini pia kuna Young African ambaye yeye ndiye bingwa ambaye ana historia ya kubeba makombe mengi zaidi. Ukiangalia kwenye Tanzania bara amebeba mara nyingi.
Mm.
Ukienda Muungano pia wanakimbizana na Simba Sports Club. Kwenye Mapinduzi peke yake yuko juu nani? Azam.
Azam.
Kwa hii pia kwa Yanga naamini inakuwa kama deni upande wao kuhakikisha kwamba wao pia waweze kubaki kuwa wakubwa na kulibeba tena ili taji.
Yes. Sawa. Takwimu na kumbukumbu zinaonyesha hivyo kama alivyosema Steven Mapunda. Lakini swali langu pia lilikuwa linaelekeza kwamba msimu wa mwisho kucheza vilabu, yani kwa maana chana timu ya taifa kucheza kwa upande wa vilabu, Young Africans ndio alikuwa bingwa, si ndio?
Yes, yes.
Ndio maana yangu kwamba Young Africans ndio analishikilia ili kombe kwa sasa tunapozungumza.
Ndio.
Kwako turejee sasa kwenye mchezo wenyewe husika. Nani unampa nafasi kubwa ya kuondoka na kombe hili msimu huu wa mwaka 2026? Na kwa nini unampatia nafasi hiyo ya kuondoka na NMB Mapinduzi Cup 2026?
Kwangu mimi nabaki kusalia kwamba ni mechi ngumu ambayo imekaa katikati kati ya Azam na Young African, lakini kimakaratasi inaonekana ni mechi ngumu, lakini tukija kuangalia katika uhalisia inaonekana kwamba mimi nitampa nafasi ya kwanza Young African kwenye kuchukua kombe hili.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani nitampa Young African? Nitampa Young African kwa sababu kwanza ana squad ambayo imekaa muda mrefu kimafanikio zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wao wapo kwenye mashindano na wameweza kushinda mashindano wakiwa wako pamoja.
Mm. Yeah.
Lakini pia ukiangalia ni klabu ambayo ukiangalia katika msimu huu Mapinduzi Cup wametumia karibu 50% ya wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye mechi za kawaida zingine, wamekuwa wakikaa benchi, wametumika hao, na mpaka hivi sasa walipofikia hapo hawajaruhusu goli hata moja katika nyavu zao.
Mm. Yeah. Moja.
Lakini ukiangalia Azam wao pia wana asilimia karibu 60 ya kuweza kutumia wachezaji wapya, lakini pia katika nyavu zao tayari wamesharuhusu nyavu zao kufanyaje?
Mm. Mm. Kutikiswa, yes.
Kutikiswa. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba ukija kuangalia katika mfumo wa mechi moja moja kuelekea ya fainali, Yanga ana faida zaidi. Katika mechi mbili ambazo amezicheza ameweza kufunga, hajaruhusu goli.
Goli, okay.
Lakini upande wa Azam pia ukiangalia katika mechi mbili ambazo wamezicheza wameweza kupata ushindi, lakini wameruhusu nyavu zao kuweza kufanyaje?
Yeah. Mm. Kutikiswa.
Kutikiswa. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa upande wa Young African mimi nawapa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutwaa kombe hili na kuweza kuibuka machampion kwa sababu ya squad waliokuwa nayo, lakini benchi la ufundi lililopo ndani ya Young African.
Sawa. Yeah. Yes.
Nimesema hapo mwanzo kwamba wana makocha watatu, wote wana sifa ya kuwa makocha wakuu ukilinganisha na upande wa Azam FC. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Yanga anakwenda kuchukua ili kombe na Yanga anakwenda kuwa champion kwa mara ya pili baada ya kulichukua kombe la Ngao ya Jamii.
Sawa.
Hili itakuwa ni kombe la pili msimu huu kwenda kulibeba.
Nini ambacho kinaweza kawa kama surprise kubwa kwenye mchezo wa fainali wa hivi punde?
Surprise kubwa inawezekana wakatumika wachezaji ambao hatujawategemea.
Okay.
Inawezekana wakawa wachezaji ambao hatujawategemea wakaja wakatumika, kwa sababu mashindano haya pia huwa mara nyingi yanatumikaga hata kwa wachezaji ambao unakuta kwamba hawa sio ambao wa kuweza kuwategemea sana, wanaweza wakacheza. Mfano kama tumeona Maarufu Shekei amechezea Young African, lakini ameondolewa kwenye kikosi cha Young African, mbona kashiriki?
Yes.
Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni mashindano, yes, ni mashindano ambayo wanaweza wakacheza.
Sasa hiyo si wenyewe Singida wanamhitaji mchezaji wao, kwamba sio kwamba wachezaji labda ya klabu imemkataa, hapana.
Yes.
Singida ameona bado anamhitaji na kocha mpya amedemand anamhitaji huyu ili aingie kwenye mifumo yake.
Yeah. Yes, kwa mashindano kama unaweza ukashangaa ukamuona anatokea ndani ya kikosi. Kwa hiyo kuna surprise ambayo inaweza ikatokea.
Okay.
Kuna wachezaji ambao wako timu za taifa walikuwa wamerudi na kurudi hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kabisa pia na wao pia wakahusishwa kwenye kikosi hicho. Lakini pia surprise inaweza ikatokea pia na wao wasiwe sehemu ya kikosi. Lakini mimi naamini walimu kwa sababu wao hawana mechi nyingine tena ngumu ya kuweza kujipima, kwa sababu wakimaliza tu hapa, wakifungua tu wanaingia kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo hawana sehemu nyingine ya kuweza kutengeneza rhythm ya timu. Kwa hiyo nafikiri mechi hii pia itatumika kama sehemu ya kutengeneza rhythm ya timu kuelekea michuano ya kimataifa. Kama unavyofahamu, Azam mpaka sasa hawajaokota alama hata moja kwenye kundi lake.
Yeah.
Young African wameokota alama na wamekuwa nafasi ya pili na wanakutana na mechi ngumu dhidi ya Al Ahly ambapo anatakiwa aweze kupata alama kujihakikishia kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini kwamba kila kocha atahitaji kuweza kuwatumia wachezaji wake kuweza kujua kwamba sasa hivi nitumie rhythm ipi ili kuweza kupata matokeo.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaziweka sawa hapa dakika hizi 90 ambazo tunazitaraji kati ya Azam na klabu ya Yanga. Wote hawa wanatokea Dar es Salaam, Tanzania. Mmoja yuko katikati ya jiji kwa maana ya Kariakoo, mwingine yuko pembezoni mwa jiji kwa maana ya Chamazi, Dar es Salaam. Pia mambo ni mazito kweli kweli, lakini nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia bure. Bati zetu hazipauki na wala zishiki kutu. Njoo kiwandani tukupatie kilichokuwa bora zaidi. Sisi bwana hatubahatishi na hatujawahi kubahatisha. Steven Mapunda nilikuwa naye hapa nyuma ya kamera, Anko Vuma Zela Busala, na mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika maasalam.